Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Kama ambavyo nafahamu, katika story iliyopita nilikuletea story kuhusiana na Lulu pamoja na Rayvanny katika mahusiano yao mapya ambao wameanza. Tusema mahusiano hivyo. Tukaja tukafahamishwa kwamba ile party ambayo Lulu aliifanya ilikuwa ni kama vile ubatizo sijui wa ndugu yake. Kwa hiyo Rayvanny ndiye alienda kutumbuiza pale, tukasema ubatizo tena watu wanatumbuiza. Lakini kaka DJ pia kuna mambo ambayo amekuwa akihusishwa nayo. Kama ambavyo nafahamu, kaka DJ ni mpenzi wa Lulu, mchumba wake DJ Majizo ambaye pia ni bosi, mkurugenzi, CEO wa ile media iliyoko pale mjini Dar es Salaam. Sasa kaka amekuwa akionekana kama vile kwa mujibu wa watu eti anamtesa Lulu, anamnyanyasa, hamjali. Wengine wanasema kwamba yani Lulu ni kama kivuli chake. Yani Lulu yupo kama vile kumpa ile heshima kwamba ni mkurugenzi wa media fulani, lazima awe na mwanamke, awe na mahusiano yale ambayo yanafahamika. Kama ambavyo nakumbuka pia mwaka jana mwezi Septemba aliweza kumvisha Lulu pete ya uchumba, hatimaye mwezi Novemba akatoa mahari, hatimaye tukawa tunatarajia basi hata mwezi Disemba itakuwa nini? Itakuwa ndoa. Lakini kabla ya kuwa ndoa, mara maneno yanasikika huku na huku, linasikika hili, linasikika hili. Kumbuka hata Mheshimiwa Paul Makonda alisema kwamba miongoni mwa ndoa ambazo natarajia zingefungwa mwaka 2018 ni ndoa ya Majizo, ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na ndoa ya Lembewes. Lakini hata mmoja kati ya hao ambao alikuwa anawataja hakuna ambaye ameweza kufunga ndoa. Zaidi tu nani, Diamond Platnumz ameweza kumpata Tanasha ujauzito na Lembewes tunasikia ana mchumba, lakini kaka DJ yeye ana mchumba ndio huyo, ila tunasikia sasa ameweza kufanya kitu ambacho kimeleta utofauti baada ya kuonekana amezaa na dada mmoja mtangazaji na hali ya kuwa akiwa ni mchumba wa mtu. Story ndio hiyo ambayo nimekuletea, na kitu ambacho kimefanya nimesogea hapa, kaka DJ kuna kitu amepost katika Instagram page yake, ni bandiko fulani ambalo ukilitathmini ni kama linaleta maana kubwa, yani linaleta kama ukakasi fulani hivi, unaweza ukubali au ukatae. Yani ameandika bandiko fulani ambalo ni kama vile linashangaza watu kusema kwamba kaka vipi, ndio unampiga dongo dada yetu, unampiga dongo dada ajue kwamba hapa nilipo si sehemu salama, mimi ndio wa kuchagua kwamba nina nini, nipoteze nafasi au ni riski maisha yangu. Kwa hiyo mtihani kweli kweli. Kupitia Instagram page yake ameposti bandiko fulani ambalo limeandikwa take the risk or lose the chance, akimaanisha kwamba kubali kujitoa muanga au upoteze nafasi ulionayo. Ni neno ambalo lina maana kubwa sana, na hata katika baadhi ya comment watu wamekuwa wakisema kwamba huu ni unyanyasaji, huku ni kujifanya kwa sababu una pesa ndio unaamua kumkandamiza mtoto wa watu, ndio unaamua kufanya vitu kama hivi ili mtoto wa watu aonekane kama mnyonge. Akubali kuonewa, akubali kudhalilishwa, akubali kupigwa, akubali kuishi kinyonge, akubali kuishi katika mahusiano ambayo hayana amani, au apoteze nafasi hiyo aende na maisha yake. Majei tunakubali ni bosi mkubwa, ana pesa nyingi sana. Kabla hajawa na mahusiano na Lulu, amekuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti. Alikuwa akitembea na dada mmoja alikuwa anakwenda kwa jina la Gola Zuhura, aliyekuwa mtangazaji wa Clouds TV. Ametembea na Hamisa, na Mwenyezi Mungu akawajalia akapata mtoto mmoja wa kike mrembo kweli kweli ambaye anaitwa Baby Fans. Aya, lakini baada ya Hamisa akawa na mahusiano na Lulu. Kipindi Lulu anaanza mahusiano na Majei alitamba sana, kama vile kumpokonya Hamisa mtu wake nini na nini, watu wakasema haya bwana we tamba tu, hata wakina Hamisa walitamba, leo wako wapi? Lakini unajua si yeye tu, asilimia kubwa watu katika mahusiano, unapomtoa mtu sehemu, kama unaona kuna mtu alifanya sherehe tu ya kumrudisha mume wake katika mikono yake, wewe nani unapompokonya mtu usiwe na furaha? Kwa hiyo sasa Majei amekuwa akimtreat Lulu kwa namna tofauti sana, kwa ile sura ya nje ambayo inaonekana anampenda sana, anamheshimu, anamthamini. Na hata ukiangalia katika baadhi ya posti ambazo amekuwa akimpost katika Instagram page yake, vile ambavyo akimwandikia anaonyesha anampenda sana. Mwaka 2017 Lulu alihukumiwa kwenda magereza kwa mwaka mmoja katika hukumu ya kifungo cha kuua bila kukusudia. Kama unakumbuka, alikuwa akiandamwa na kesi ya kuua bila kukusudia, ambalo tukio hilo lilifanyika mwaka 2012 mwezi wa 4 baada ya kumuua bila kukusudia aliyekuwa mpenzi wake na mwigizaji wa filamu za Kitanzania marehemu Steve Charles Kanumba. Lulu aliua bila kukusudia. Kesi iliunguruma mahakamani mwaka 2012, lakini kama vile ikawa imeishia hapo. Mwaka 2017 kesi ikafufuliwa upya, kana anashtakiwa na jamhuri. Kesi ikaenda inasikilizwa, ikasikilizwa, hatimaye ikatoka hukumu, akaenda jela kwa kuua bila kukusudia ndani ya mwaka mmoja. Alikaa kule kwa muda kadhaa, lakini akatoka msamaha wa rais, akaa nje, hatimaye kifungo chake kaja kikaisha. Muda ule Lulu anaingia katika matatizo, kipindi kile alikuwa bado hajakutana na Majizo, lakini katika mwaka 2017 alikuwa tayari ameshakuwa katika mahusiano na Majizo. Majizo alisimama na Lulu. Yani wanasema miongoni Mwa watu ambao walifanya hata kesi yake kaenda kwa vile akatoka kabisa akawa huru ni Majizo, kwa sababu alikwenda naye mahakamani na hata alivyofungwa kabisa akawa anaenda magereza kumuona, anampelekea zawadi, anamjali, anamthamini, anamtreat vizuri kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wakiona kwa sura ya nje. Ingawa kuna mengine ambayo alikuwa akizungumzika ndani kwamba kwa sura ya ndani kuna mengi ambayo yanaendelea magumu kabisa mtoto wa kike anayapitia, ni vile tu anavumilia kwa sababu bwana ana pesa, bwana anakuwa anamnunulia magari, anahudumia familia yake, anamsomeshia mdogo wake, huko akitembea na gari zuri, akienda sehemu anakula anavyotaka, anatumia pesa anavyotaka. Ndio maana anakubali kuendelea kuumia na yale aliyomo ndani, lakini anakuwa kimya, hawezi kumwacha bwana kwa sababu ana pesa. Hatimaye kesi yake ikaisha, maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa baada ya kuvishwa pete ya uchumba, kuna mambo mengi sana ambayo yaliibuka. Baada ya watu wengine wakawa wanasema kwamba amevishwa pete ya uchumba lakini anapigwa kweli kweli. Miongoni mwao alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi. Mange akawa anasema kwamba huyu binti anaonewa sana, mwanaume anampiga mno. Waanze kukaa vikao vya harusi, mara utasikia siku fulani amepigwa, siku fulani amedundwa, vikao vinaahirishwa, maisha mengine yanaendelea. Lakini amekatazwa kabisa kusema kwamba anapigwa au anafanya nini. Mara kadhaa sana amekuwa akifanyiwa interview kuhusiana na masuala ya kupigwa na masuala ambayo yanaendelea katika mahusiano yake, anagoma kuongea, na inavyoonekana ni kwamba amekatazwa kusema kile ambacho kinaendelea katika mahusiano yake. Siku zimeenda, siku zimeenda. Nakumbuka mwezi wa pili alifanya ile Save My Valentine, anauza baadhi ya nguo zake, anaenda kuwapelekea misaada watu wasiojiweza. Kwenye ile event yake kuna baadhi ya vitu ambavyo viliibuka kwamba amepigwa na mwanaume kweli, lakini kesho yake mwanaume akampost na kesho yake akapewa interview katika media ya mwanaume. Watu wakasema kwamba anakuwa anafanya hivi vitu ila anajidefend yeye, yani anafanya vitu fulani afu anakuwa kama vile anataka msishtukie sana. Ni kweli mambo yanatoka nje na watu wa karibu na familia wakawa wanayasema, akiwepo rafiki yake wa karibu Muna Love. Watu wakawa wanasema kwamba Muna anatoa siri. Kuna kipindi fulani ilionekana kwamba Majizo anataka kumwacha Lulu, kwamba Majizo amekuta baadhi ya vitu vya ushirikina katika kitanda cha mama yake Lulu, na ambaye alimwambia Majizo kwamba ni Muna Love. Muna Love alienda kumchana Majizo kwamba kuna hirizi kwenye kitanda cha mama yake Lulu, nenda mapema utaikuta, na kweli Majizo kwenda itakakuta, kwa mujibu wa story ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni. Unaona, yakasema mengi sana yakapita, lakini sasa bado yule binti ameonekana kuendelea kuwa kwa Majizo, lakini watu wamekuwa wakisema akipigwa kinini, na wanasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Mwisho wa siku kuna kitu fulani ambacho kilishtua watu, akaenda vacation mwenyewe, akatokosha zoea, akienda sehemu atakuwa na bebi wake, atakuwa hivi atakuwa hivi, alafu akaonekana kama vile aposti vitu vya Majizo, wala Majizo aposti vitu vya Lulu. Ikaenda ikaenda hiyo issue, mwisho wa siku ije kuonekana tena kama vile wamerejeana, vikao vya harusi vimeanza. Siku zimeenda, maisha yameendelea, ikaja kuonekana kama familia ya Majizo tena haimkubali kabisa, ili kama vile wanasema familia inamtaka Hamisa, familia inamtaka Hamisa wale mtoto wao vizuri, kwa sababu Lulu ni kama vile amegoma kumzalia Majizo, kwa sababu toka amekuwa katika mahusiano mwaka 2016 mpaka leo ni 2019, miaka mitatu sasa, hata hajaweza kusikika kwamba labda amekuwa na ujauzito kaharibika. Ni kwamba amegoma kumzalia mpaka ambapo watafunga ndoa, na familia ya Majizo inahitaji kupata mtoto, sababu Majizo ana watoto watatu sasa, na huyu ambaye inasemekana amezaa na Salma ni mtoto wa 4. Stories zimekuwa nyingi sana. Hivi juzi juzi zikazuka story kwamba Lulu anatoka na nani, anatoka na Rayvanny, stories ka story, lakini kipindi zinaendelea hizo, kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzika sana kwa mitandao. Tulio ndugu yetu Original East alilitolea ufafanuzi akatueleza ukweli eti kwa dada mmoja ambaye ni mtangazaji nguli katika tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, anaitwa Salma. Salma ni mama wa watoto wanne sasa hivi. Salma ana mtoto mdogo ambaye kwa sasa hivi ametimiza ni kama mwezi mmoja na nusu. Yule mtoto kwenye 40 yake akaonyeshwa sura, kama ambavyo unajua wamama wengi wanapenda wasionyeshe watoto wao mpaka ambapo itafika siku ya 40. Ile siku ya 40 ya yule mtoto watu wakaenda kushereheka. Baada ya picha za yule mtoto kusambaa katika mitandao, ikaonekana yule mtoto anafanana copyright na kaka DJ shemeji yetu kwa Lulu, bwana Majei. Watu wakasema inakuwaje? Majei amezaa na Salma, imekuwaje? Sasa ina maana tena alimpa mimba wakati gani? Kila mtu kanajiuliza. Lakini kama mtu amejifungua mwezi wa 7 au mwezi wa 8, ni kwamba alibeba mimba mwaka ulioisha, si ndio? Kwa sababu ujauzito ni miezi 9. Kila mtu kanauliza hili, huyu, kila mtu anajaji hili na hili na hili na hili. Ndugu yetu Original East akaingia chimboni, akapewa fakti na watu karibu na familia ya Salma wakamweleza, msishangae sana kumuona Salma amezaa na Majei, kwa sababu Salma na Majei wamekuwepo hata kabla ya Lulu, waliwahi kuishi hata pamoja ndani ya mwaka mzima, lakini yule dada kwa muda huo Mwenyezi Mungu alikuwa hajambariki uzazi, alikuwa hajafikia hatua ya kuzaa. Kwa hiyo wakawa wanaishi pamoja, wanaishi pamoja, mwanaume anataka mtoto, mwanamke hajafikia hatua ya uzazi, hatimaye wakaparaganyika, huyu akaenda kivyake, huyu akaenda kivyake. Salma akaenda kuparangana huko, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata uzazi, akazaa haraka haraka watoto watatu. Lakini walikuwa wanaendelea kupendana, na hata ukipita katika Instagram page ya yule dada unaona kabisa like za bwana shemeji ziko pale, ana like na nini na nini.
Nini. Kwa hiyo ikasemekana kwamba alivyoona amebahatika kupata mtoto na alikuwa na malengo ya kuishi pamoja, wana malengo ya kuzaa pamoja, akaona ni bora amrejee waweze kuendelea kudate, na mwisho wa siku wakabahatika kupata ujauzito, bidada akajifungua mtoto wa kiume. Ana madume tupu, hata watoto wake watatu wa nyuma wote ni wa kiume. Yani kweli mtoto wa kike anakuvumilia kwa yote, Lulu anakuvumilia, unamsaliti, unazaa na Salma kweli. Sasa hichi ambacho amekiposti, kwa sababu yeye amekuwa akiposti vitu vya madongo tu. Sasa ingine anakuambia kwa maana size yako, kwamba watu wa Instagram hamjui mimi na huyu binti tulipotoka, mmetuona tu Instagram. Lakini je, haya ambayo yanaendelea mbona uyatolee ufafanuzi? Watu wamekuwa wakihoji hivyo, anazungumza ile, anazungumza ile. Mwisho wa siku amekuja kuposti hilo bandiko ambalo ni kama linaonekana amempa dongo bibie Lulu aweze kujielewa kwamba yuko upande gani. Ataamua kung'ang'ania nafasi yake ya kuwa mchumba wa Majay au ataamua bora apoteze hiyo nafasi. Take the risk or lose the chance. Kubali haya yote ambayo yanaendelea, nitazaa nje, nitakupiga, nitakunyanyasa, au achana nayo haya, poteza nafasi ya kuwa mchumba wangu, endelea na maisha yako. Comment zimekuwa ni nyingi kule Instagram. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba kwa hiyo akubali kupigwa au apoteze chance ya kuolewa, you are such a coward. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba wewe kwa Salma huchomozi, tunajua unampenda sana Salma. Mwingine alicomment akasema kwamba muoe mtoto wa watu, I say, unashindwa kitu gani wakati uwezo unao? Mtu mwingine alicomment akasema kama ningekuwa mimi ninge lose chance, siwezi kuendelea kuumia kiasi hicho. Mtu mwingine akasema bora tu ni take risk, niendelee kuumia lakini nipo sehemu ya pesa na ninaendelea kula bata. Mtu mwingine alicomment akasema mapenzi haya kweli wewe ni wa kumwambia Lulu leo hivyo kwamba take the risk or lose the chance? Hapana. Mtu mwingine alicomment akasema better take the risk kuliko ku lose chance akati na kuwa sina pesa bado. Mwingine akasema take the risk. Mwingine akasema kwamba amechagua ku lose the chance, baba mwache mtoto wa watu akapumzike, acha kumpa mateso ya dunia. Mwingine alicomment akasema kwamba we bro hufai kabisa, unamnyanyasa mtoto wa watu na kumtesa kwa kuwa unajua una pesa, hebu muache mtoto wa watu awe na amani. So kila mtu amekuwa akitoa comment yake na hilo ambalo linaendelea. Hebu tuambie wewe kama unakutana na Lulu na haya ambayo yanasemwa katika mitandao ni kwamba amezaa na Salma, anakuwa anampiga, anamnyanyasa, ungekuwa ni wewe umekutana na Lulu ungemwambia I take the risk or I lose chance? Hebu dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tumekuletea.